Hoja nyingine ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2014-15 haujafikia asilimia 50. Mheshimiwa Spika, miradi ya maendeleo inagharimiwa kupitia vyanzo vitatu vya fedha ambavyo ni fedha za ndani zinazotokana na mapato ya serikali, misaada kutoka nchi wahisani na mikopo kutoka katika taasisi za fedha. Hadi Aprili 2015, shilingi bilioni 2578.1 zilitolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 1998.9 ni fedha za ndani sawa na asilimia 44.9 na shilingi bilioni 579.2 ni fedha za nje sawa na asilimia 28.7. Mwaka 2014-15 ulikuwa wa kipekee kwa kuwa fedha zilizotolewa kutoka nchi wahisani zilikuwa kidogo ikilinganishwa na kiasi walichoahidi. Kiasi cha fedha za ndani kilichotolewa hakikufikia lengo kutokana na makusanyo madogo ya mapato ya kodi na yasiyo ya kodi yaliyotokana na mwitikio mdogo wa matumizi ya mashine za kielektroniki za ukusanyaji wa kodi, kuchelewa kuwasilisha kwa makusanyo ya mapato katika halmashauri na kupungua kwa uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje. Kwa upande wa mikopo kutoka taasisi za fedha huchelewa kutokana na majadiliano baina ya serikali na taasisi hizo kuchukua muda mrefu na kukamilika, na tumejifunza katika miaka inayokuja tutajizatiti zaidi. Mheshimiwa Spika, katika kuondokana na utegemezi wa bajeti hususan bajeti ya maendeleo, serikali imejielekeza zaidi kutumia fedha za ndani kugharimia miradi ya maendeleo. Kama nilivyoeleza katika hotuba yangu, katika mwaka 2015-16 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 5919, ambapo fedha za ndani ni shilingi bilioni 4256 sawa na asilimia 71.9 ya bajeti ya maendeleo ikilinganishwa na shilingi bilioni 1 bilioni 1872 sawa na asilimia 49.9 ya bajeti ya maendeleo iliyotengwa mwaka 2011-12 tulipoanza kutekeleza mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka mitano. Aidha, fedha za nje zimetengwa shilingi bilioni 1662.2 mwaka 2015-16 sawa na asilimia 28.8 ikilinganishwa na shilingi bilioni 1902.4 sawa na asilimia 50.39 zilizotengwa mwaka 2011-12. Pamoja na kuongeza mchango wa bajeti ya ndani kwa miaka ijayo, serikali itaimarisha ushiriki zaidi wa sekta binafsi na jamii kama nilivyosema kupitia PPP. Kuhusu hoja ya kuwa miradi mingi bado ipo katika hatua za maandalizi tu kama vile upembuzi yakinifu, kutafuta makandarasi na wataalamu elekezi, tathmini ya mazingira. Kitabu cha mpango wa maendeleo 2015-16 sura ya pili imeainisha miradi mingi iliyokamilika na mingine ikiwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji katika mwaka 2014-15. Ni vizuri kuelewa kuwa maandalizi ya miradi huchukua muda mrefu kulingana na ukubwa, gharama, wingi wa wabia, teknolojia itakayotumika na uwezekano wa kuwa na athari kwa mazingira na jamii. Hivyo miradi hiyo huendelea kuwepo katika mpango wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, miradi anayoielezea msemaji wa kambi ya upinzani bungeni ambayo ipo katika kiambatisho namba 2 cha kitabu cha mpango wa maendeleo 2015-16 kuwa ipo katika hatua za awali za utekelezaji ni pamoja na ile ya reli, bandari na barabara ya Dar es Salaam Chalinze Expressway na flyover za Dar es Salaam. Miradi ya aina hii inategemea uwekezaji mkubwa wa sekta binafsi ambayo maandalizi yake huchukua muda mrefu. Kiambatisho hicho kinaonyesha miradi mingi iliyokamilika na ambayo ipo hatua ya ukamilishaji. Miradi iliyokamilika ni pamoja na bomba la gesi asilia Mtwara hadi Dar es Salaam, mtambo wa kufua umeme Kinyerezi, mradi wa vituo vya kupoza umeme Dar es Salaam, Shinyanga, Geita, Mwanza na Arusha, mkongo wa mawasiliano wa taifa, mradi wa maji Ruvu chini, kukamilika kwa miradi mipya 484 na upanuzi na ukarabati wa miradi 241 ya vijiji kukamilika kwa kiwango kikubwa.
Kuanza kwa uzalishaji wa viwanda vinane katika eneo la Mabibo EPZA, miradi mingi ya umeme vijijini awamu ya kwanza. Na katika eneo la barabara, ujenzi wa kilomita 504.6 za barabara kuu kwa kiwango cha lami ikilinganishwa na lengo la kilomita 539. Ukarabati wa kilomita 87 za barabara kuu na madaraja makubwa matano yapo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Kwa hivyo mpinzani mkuu wa upinzani aliona miradi ile michache ambayo haijakamilika, akasahau kuona ile ambayo imekamilika. Naomba asome mpango ule na ataona. Pamoja na sheria ya PPP, hii ni hoja nyingine, kuanza kutumika rasmi. Serikali bado inasuasua na haijatumia vizuri fursa iliyowekwa na sera na mikakati ya PPP, na pia haikuwa wazi katika utekelezaji wake. Hoja hii imetolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti. Mheshimiwa Spika, serikali bado inaamini katika sera ya PPP, sheria ya PPP na utekelezaji wa PPP.